Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Matokeo ya darasa la saba officially yametangazwa, yametoka. Moja ya changamoto ya watu ni kwamba hawajui namna ya kuyafikia. Cha msingi unachotakiwa kufanya, ingia katika search engine yako au katika browser unayotumia. Kama mimi nitatumia hii Google Chrome, utaikliki na ukikliki tu utakuja hapa juu uta search NECTA. Sawa, uta search NECTA. Hapo utaingia NECTA ambapo ndiko matokeo yalipo. Ukisearch NECTA, nafikiri ukifika tu hapa unaweza ukakliki neno NECTA lenyewe. Ukikliki neno NECTA lenyewe litakupeleka moja kwa moja mpaka hapa juu kabisa, ambapo ukifungua tu unakuta hapa kwenye news hapa imeandikwa matokeo ya mtihani wa darasa la saba 2022. Kwa hiyo utakliki ambayo imetoka Disemba 1. Ukikliki unayafungua namna hii. Kinachofuata ni kwamba yatafungua mikoa yote ya Tanzania. Sasa je, wewe uko wapi? Uko Dodoma, Kigoma, Mara, Mtwara, Rukwa, Singida au Manyara au Dar, wapi? Utakliki ule mkoa wako husika. Kwa mfano tuchukulie tuko mkoa wa Kagera. Kwa mfano utakliki mkoa, kama mimi nipo Kagera. Kitakachofuata ni wilaya, utachagua wilaya ambayo upo. Kwa mfano uko wilaya ya Bukoba. Baada ya hapo zitafunguka shule ambazo wewe umechagua, mtoto wako yuko wilaya gani ya Bukoba. Je, shule gani ambayo yuko katika hii wilaya? Yuko shule ya Katoro. Basi utaifungua shule ya Katoro na utaona kabisa matokeo ya mtoto wako yako hapa, ambapo utatazama jina la mtoto wako au namba yake kama unaifahamu, basi utaifungua hapo na kutazama shule ya nani, matokeo ya mtoto wako. Hii ndio namna ambayo unaweza ukaitumia kutazama matokeo yako. Hongera kwa wazazi, wanafunzi ambao wamefanikiwa kufaulu. Kinachofuata sasa ni maandalizi ya kidato cha kwanza. Usicheze mbali na chaneli hii kwa sababu nitakupa mbinu na njia na namna na hatua za kufuata kwa mwanafunzi anayeingia kidato cha kwanza. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.